Uasin Gishu.
Na kwingineko, naye waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki anazuru kaunti ya Turkana kutathmini hali ya usalama katika eneo hilo. Eneo hilo ni mojawapo ya kaunti zinazokabiliwa na changamoto za usalama zinazochangiwa na uvamizi wa mara kwa mara na wezi wa mifugo. Hassan Mugambi ameweza kuandamana na Waziri Kindiki, tunaongea naye moja kwa moja hivi sasa. Hassan, tufahamishe kwanza kabisa, kabla mfike, hali ya usalama ikoje na ujio wenu umeleta mwamko upi katika eneo hilo la Turkana?
Naam, shukran sana Rashid Abdalla ukiwa kwenye studio. Niko katika eneo la Nadapal katika mpaka wa Kenya na Sudan Kusini ambapo kuna changamoto nyingi za zimekuwa zenye kushuhudiwa hapa katika majuma machache yaliyopita, changamoto ambazo zimepelekea hadi yeye mwenyewe Profesa Kithure Kindiki kufunga safari ya kuja hapa kuangazia swala la usalama ili awe ni mwenye kujua hatua za kuchukua ni zipi kuambatana na swala zima la uvamizi wa mara kwa mara ya wanakijiji katika eneo hili la Nadapal na vilevile kabisa maeneo jirani katika taifa la Kenya kutokana na wale wavamizi ambao wakati mwingine wanatoka Kenya na vilevile kabisa wakati mwingi wanatoka katika upande wa Sudan ya Kusini na kufika hapa kwa shughuli za wizi wa ng'ombe na vilevile kabisa kujaribu tu kuwafurusha wale wanakijiji kutoka maeneo ambayo wanaishi. Kumbuka kwamba ni eneo ambalo pia vilevile kabisa liko ndani ya eneo linalogombewa na mataifa haya mawili lijulikanalo kama Elmi Triangle. Wote kila mwamba ngoma katika eneo hili anavuta kwake. Mkenya anasema iko ndani ya Kenya, wale wa Sudan ya Kusini wanasema iko ndani ya Sudan Kusini. Ni swala la kuwa lenye kusuluhishwa kidiplomasia, lakini kabla ya hapo, hapa katika eneo hili maswala ni kama hayo. Kwa sasa maafisa wa usalama wako ngangari kabisa kuangazia tu na kuweza kushikilia swala hili la usalama katika eneo hili. Wananchi vilevile kabisa wamepanga foleni katika barabara kuu katika eneo hili, wanasubiri tu kusikia ni nini haswa ile ambayo Profesa Kindiki, waziri wa usalama, atakuwa ni mwenye kuleta. Kwa sasa yuko, tumewasili hapa dakika chache tu zilizopita, na sasa yuko katika mkutano wa faragha kwanza apate taarifa kamili kutoka wakuu wa usalama katika eneo hili. Nazungumzia mkuu wa jeshi katika eneo hili, mkuu wa maafisa wa polisi na vilevile kabisa wakuu wa idara ya ujasusi na vilevile kabisa upelelezi wa jinai. Wanampa taarifa kamili ya jinsi mambo yalivyo, ndiposa naye yeye pia awe ni mwenye kutoa mwelekeo na uongozi wa kiusalama katika eneo hili. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa yanakwenda, ni nini haswa yule Profesa Kindiki atakuwa anazungumzia na vilevile kabisa matamshi ambayo atatoa hii leo yatakuwa ni yepi kuambatana na hatma ya usalama katika eneo hili la Nadapal ambalo haliko mbali na mpaka huo wa Kenya na Sudan ya Kusini. Rashid.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa taarifa hiyo. Unajua kwamba ndio mwanzo, shughuli yenyewe ndio inaanza, hivyo basi takupa nafasi.